Swala la maombi shetani amelifanya.
So what the devil has done,
Tunatumia maombi ambayo ni nyenzo ya wananchi wa daraja la kwanza
we have used prayers that is an instrument of the first class citizen
kuombea vitu vya wananchi wa daraja la pili.
asking for the things from the second class citizens.
Lengo la kwanza la maombi ni kuomba vitu visivyoshikika,
The first goal of prayer is to pray for the intangible things,
ni kuomba vitu visivyonunulika, ni kuomba vitu ambavyo kama haujaokoka huwezi kuvipata.
things that cannot be purchased, things that if you're not born again, you cannot receive them.
Tunapoteza muda mwingi kutumia maombi kuomba pesa.
We waste much of the time asking for money.
Pesa unazoziomba hata ukienda kwa Bakhresa anaweza kukupa.
The money that you're asking for, even Bakhresa can give you.
Bakhresa anaweza kukulipia ukaenda India kutibiwa hata kama ni matibabu ya milioni 100.
They can even assist you in their health issues.
Lakini Bakhresa hawezi kukupa divine protection.
But he cannot give you ulinzi wa kimungu.
Tunaomba vitu vya daraja la pili
We're asking for things from the second class people
kwa kutumia nyenzo za daraja la kwanza.
by using the tools from the first class.
Yaani wewe umejiweka chini
That you stooped yourself so low
kuliko mtumishi wa ndani ya nyumba ya tajiri.
more than the servant inside the house of a rich man.
Chakula unachokiomba wewe kila siku kwenye maombi,
The food that you're asking every day in prayer,
wafanyakazi wa nyumba ya matajiri wanakula mpaka wanamwaga.
the workers are eating until they are pouring it off.
Wewe huhitaji kuomba chakula,
So you do not need to ask for food.
unahitaji kubarikiwa kweli kweli.
You need to be blessed truly.